Ndio tizama ndani unaweza kuwa na maji.
Maji hamna.
Halo. Safi, hali yako? Haya, salama. Haya. Twalibu Msigwa. Twalibu Msigwa. Okay.
Na Msigwa mmoja yuko Kitunda, si ndugu yake.
Ya majina ya Msigwa haya yanafanana fanana.
Yanafanana.
Mgonjwa, mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza kwako we mwenyewe, jinsi unavyojiona na unazizungumziaje siku ambazo umetumia dawa mpaka leo unapima. Yaani ukikaa mwenyewe ukifanya tathmini yako, ukijikagua na nini, unaweza ukajiona uko kwenye asilimia ngapi au hauko kwenye asilimia ngapi? Maswali mawili tu ya kwangu ni hayo. La kwanza ni hilo.
Tarehe 27 nilimpima, sikuja wiki iliyopita ile.
Hivi huwezi kupata majibu mazuri. Hata michi hata ukipata negative usikubaliani nacho.
Eti.
Hata hivi vimejitahidi kuwa wiki.
Nijitahidi.
Si vipimo vina react kwa kila kitu.
Ah. Tunauliza.
Au ni swali halipendezi?
Sasa asilimia hapo sijajua.
Kujua asilimia.
Labda angeniuliza labda naendeleaje, labda tofauti na vile nilivyokuwa sijatumia dawa.
Haya, labda nikuulize hivyo hivyo, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa hadi leo tunaonana mimi na wewe?
Ile siku
Leo ni siku ya 21.
Hii ni siku ya 21.
Huyu mtu anaendelea vizuri kwa sababu kwanza alikuwa mchovu mno. Alivyokuja alilala wiki nzima, hawezi hata kutoka nje ile nje. Akitoka ameenda chooni anarudi. Kwa vile nilimchukulia hizi dawa anakojoa sana. Kwa hiyo zinamlazimisha atoke. Anaenda anarudi. Wiki ya pili akaniambia, si nitoke nifanye mazoezi, nikaambia zunguka tu nyumba, nenda nje. Na kuna sehemu kuna kamlima, nikamwambia panda shuka, panda shuka. Alafu rudi upumzike. Lakini chakula ilikuwa ni shida. Lakini sasa hivi anakula vizuri. Na nilimwambia uwe huru, chagua. Leo nahitaji kitu fulani. Lakini sasa hivi unamwekea miogo, ulikuwa usiwekee mingi, weka miwili. Lakini sasa hivi unamwekea anakula anamaliza. Anaweza kusema leo nakula miogo, sitaki chapati, unampatia miogo anakula. Leo nakula hiki, nataka kuku leo. Unamletea kuku anakula. Hivyo.
Sasa hivi yuko kawaida kama watu wengine. Kwenye upande wa kula, hata kukaa anakaa muda mrefu, alikuwa hakai muda mrefu. Akikaa anachoka anaenda kulala. Lakini sasa hivi anaweza kashinda amekaa. Unaweza kashinda kutwa nzima. Hata macho.
Naweza kaangalia TV hivi mpaka saa 11.
Kwa sababu macho yalikuwa, unamwona yule mgonjwa aliyeumwa sana, macho yakawa chwee. Nitafikia na choya nikawa naamka. Na anasema kuna moto, alikuwa anasikia moto unawaka ndani kwa ndani. Alafu alikuwa na homa nyemelezi zile. Mimi najisikia homa akiwa kijijini. Najisikia homa kila siku. Kunywa dawa, ni kunywa mseto juzi. Najisikia homa. Lakini tangu aanze kunywa dawa, anasema tu kichwa kinakuwa kizito. Na wakati kichwa kinakuwa kizito, yani anasema nashindwa kujielezea, sijui kinaniuma, sijui kinafanyaje, lakini nasikia. Siku moja nikamwambia kunywa Panadol. Akanywa Panadol akasema ah, kimeachia. Sasa najisikia mwili mwepesi. Na mwenyewe anakiri kusema mwili umekuwa mwepesi yani, alafu umetulia. Unajua ile mwili kutulia, hauna ghasia. Alisimulia hivyo.
Dawa unatumiaje bwana? Matumizi ya dawa yakoje?
Dawa? Dawa tunampa sisi. Ile chai anakunywa asubuhi. Akishamaliza kwanza anaanza maji ya moto asubuhi kabla hajala chochote. Anakunywa kama lita 1. Akishakunywa tunampa dawa.
Saa ngapi?
Anakunywa asubuhi, anakunywa chai. Ile chai dawa.
Nipangie ule muda.
Akishakunywa chai dawa tunampa uji. Saa
Kutoka maji na chai na dawa inachukua muda gani?
Chai na dawa, chai na uji havipishani sana.
Inachukua muda gani?
Ila dawa anaanza saa 3. Yaani kama nusu saa. Chai saa nani hii hapa ndiyo anakunywa saa 3, saa 9, saa 3 usiku.
Hello. Naam. Marhaba, nipe muda kidogo.
Saa 3, saa 9, saa 3 usiku. Alafu anachukua kama dakika 10 anakunywa uji tena. Uji anakunywa mara hizi mara mbili.
Si vibaya lakini hatuendi vizuri. Saa 12 maji lita 1, anapumzika saa nzima. Saa 1 anakunywa chai tea. Anapumzika saa nzima. Saa 2 anakunywa uji wa 4A9. Anapumzika saa nzima. Saa 3 anakunywa 4A5. Kwa hiyo kuna gap ya saa 1 ili kuzipa nafasi ya kufanya kazi vizuri. Ndio maana sio mbaya kwa siku 20, umesema siku 20 na ngapi?
Siku 21.
Siku 21 kufikia kipimo hichi kwa wiki, lakini si matarajio yetu. Matarajio yetu tuwe tumebakiza 10%. Ndio maana nimeuliza matumizi ya dawa. Matumizi ya dawa nafikiri tuyatizame upya.
Kwa sababu basi vizuri. Kwa sababu ulichonisisitiza sana siku ile ni ile ya saa 3 saa 9 ile. Lakini huyu uliniambia tu akishakunywa chai ukuniwekea distance angalau ya lisaa moja.
Lakini pale nimeandika. Kuna maandiko kila maji saa 12, dawa saa 2 asubuhi. Sasa cha ni saa 1 kamili. Yaani akishakunywa yale maji anapumzika, atakuwa anatoka toka, mwili utapumua kidogo, alafu ana booster ile chai kuifanya damu kuwa active. Alafu anaiacha inafanya kazi mpaka saa 2. Saa 2 anakunywa dawa yenyewe ambayo ni 4A5. Ni 4A9. Alafu anapumzika saa 3 ndio anakunywa 4A5. So 4A5 ndio inaondoa mwili kwenye ule taswira ya ugonjwa.
Kwa maana kuondoa ile wingu ambao tunaliita virus ambao linaondoka. Ndio maana hata kwenye vipimo unaona kipimo kinakuwa wiki. Kwa hiyo ina maana ingeenda hivyo ingekuwa tumefika sehemu nzuri, lakini sio mbaya kwa hapa tulipofika.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hizi wiki zilizobakia tujitahidi
Basi tutafuatilia hiyo ratiba hiyo.
kufuatilia hiyo ratiba.
Na yeye ameshapata nguvu sasa, nitamwambia asimame. Kwa sababu unapokuwa unaumwa inabidi usimame, kwamba unautafuta uhai.
Wa uhai mwenyewe.
Sababu pale kuna binti yuko pale, namwambia jitahidi muda fulani mpe hivyo hivyo. Sababu unajua mwingine akishakata tamaa yeye anajionea kawaida tu, lakini kumbe wewe unahitaji suluhisho.
Uzima. Na bahati nzuri anaona ile hali aliyokuwa nayo na anaona hali aliyokuwa nayo sasa.
Amerecover sana. Hata tulivyokuja hapa, wewe mwenyewe ukimwangalia ana nuru tofauti.
Nilikuwa nimeona tofauti.
Leo ameamka anakunja nguo abebe kama kisharobaro. Nikamwambia jitupie tu kidogo. Kwa sababu bado kuna mashimo ya kuweka maji. Nasema leo najisikia huru hata kutembea tu hivi. Nikamwambia twende. Hamna shida.
Okay.